Cheki na wowote na ulinda wangu moyo ni wengine viloboti.
Mwanazibidio ni leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 2024 nchini Marekani, wakiwa wamefanikiwa kuweza kumpata rais wa awamu ya 47 leo kutokea nchini Tanzania, moja ya watu wakubwa zaidi wa taifa hili la Tanzania. Namzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameweza kumpongeza mteule huo ama huyo wa nchi hiyo ya Marekani ambaye amechaguliwa kuwa rais wa 47 wa nchi hiyo. Kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, Rais Samia ameiposti picha ya rais mteule wa nchi ya Marekani, namzungumzia Donald Trump, na baada ya kuweza kuiposti hiyo picha akaisindikiza pamoja na ujumbe wa pongezi za ushindi wa kura za wananchi wa taifa la Marekani. Sasa alichokifanya Mheshimiwa Rais, ameiposti picha ambayo mnaitazama hapa pembeni, ambayo inamuonesha rais huyo akiwa na tabasamu la kufa mtu. Baadaye akaandika pia ujumbe kwa lugha ya Kiingereza. Naomba nisome kama ambavyo ameweza kuandika, kama ikitokea nikawa nimeboronga, kama kawaida wanahazibia najua hawaga hatuchekani, au sio? Ameandika hivi: on behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania, I extend my heartfelt congratulations to His Excellency Donald Trump. Akawa amemtagi kabisa, ambapo anatumia jina la Real Donald Trump kwenye upande wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram. Akasema, President elected of the United States of America on your election victory. Mr. President elect, you have my best wishes. Baadaye akasema, I'm looking forward to work together to strengthen the bilateral relationship between Tanzania and the United States. Kama mnavyofahamu, Kiingereza kwetu kilikuja kama lugha ya pili. Nimekisoma kama kilivyo, baadaye nikawa nimezisoma pia baadhi ya likes ambazo zimejitokeza kwenye ukurasa huu mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mheshimiwa Rais. Anamzungumzia Samia Suluhu Hassan kama ambavyo anatumia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ya Instagram, ambapo anatumia jina la Samia underscore Suluhu underscore Hassan yenye double S then AN Hassan, ambavyo ilikuwa imejitokeza. Sasa kwenye watu ambao wamejitokeza hapa na kuweza pia kuachia maoni yao, bila kusahau watu ambao ni macelebrity ambao wameweza kulike na nimeifollow account yao, alikuwemo pia mrembo Zamaradi Mketema. Lakini pia nimepita kwenye upande wa comment section, nikwambie tu hii ni ndani ya dakika 5 ana comment zaidi ya 200. Mmoja wa watu ambao amejitokeza hapa ni Yeriko Nyerere, akasema hatimaye umempongeza Trump, masaa 8 yalipita kimya. Sijajua hapa natamani kumaanisha kitu gani, lakini ninachokiamini ni kwamba amefanya hivyo. Cloud Charles anasema ndugu zangu we, tuige mfano wa wenzetu, siasa safi kabisa. Ameweza kuandika hivyo kutoka kwa ndugu yetu mwingine ambaye amepata nafasi ya kuweza kuja hapa, ni ndugu yetu ambaye anaitwa Cox Dawa Yao, anasema da, hadi nimejikuta nalia mama yangu. Noma sana. Kutoka kwa MC pia amekuja akasema tunaomkubali Trump, naomba tugonge like hapa kwenye hii post ya mama yetu ambaye amejitokeza kuweza kucomment hiki ambacho tumekiona. Kutoka kwa Nina anasema jamani ye, ungesubiri kidogo mama yangu, ni mapema sana umeachia comment yako. Ambin kutoka kwa Samuel anasema anayeshinda ndiye anayetangazwa mama yangu. Tunaomba pia na Tanzania iweze kujitokeza hivyo hivyo, atakayeshinda awe ndiye ambaye atatangazwa. Kutoka kwa Quick Out ambaye amekuja amesema ebana, ndugu zanguni, huyu mzee ametupa funzo kubwa sana la kutokata tamaa na kupambania jambo lako. Kwa upande wake anasema kwamba Donald Trump ametupa funzo kubwa la kutokata tamaa na kupambania jambo letu. Yaani tunapohitaji kupambania jambo letu tusikate tamaa, tulipambanie mpaka tuhakikishe kwamba linafanikiwa. Nimeipokea kama ambavyo pia nimeweza kusogezewa kwenye upande wa comment section kwenye ukurasa wa mama yetu, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kutoka kwa Tanzanite Source, wao wamekuja kuweza kumpongeza rais pia kuweza kuachia ujumbe huo, lakini nadhani pia alikuwa anampongeza rais mteule wa taifa la nchi ya Marekani vile vile. Fizo anasema ndio ndio.
Ndio. Na mimi pia naisoma kama ambavyo ameweza kuandika vile vile, na sina zaidi ya hicho. Kutoka kwa Chanda anasema mimi na familia yangu wote tutaamka usiku kwenda kupanga foleni ya kukupigia kura, pia wewe uwe rais wa awamu nyingine tena, kwa moyo mkunjufu na mapenzi ya dhati juu yako. Allah akupe umri mrefu sana Madam President. Akaandika hivyo. Kutoka kwa Hudson anasema mama, kesho wachawi wanacheza. Nadhani ni sehemu ya maoni yenye masihara ndani yake. Sijajua wachawi gani wanacheza siku ya kesho. Bwana Hasbidon, kupitia comment section pia unaweza kumimina comment yako na wewe pia nikaweza kuisoma kama ambavyo nazisoma comment za watu wengi akiwemo pia ndugu yetu Harrison. Kutoka kwa ndugu yetu CDE_Masawa anasema all the best to him. Kwa upande wake anasema all the best to him. Kutoka kwa Gila 9230 anasema congratulations my president Samia Suluhu Hassan forward, kwa kuweza kumpongeza ama kwa lipi, usije ukawa unachanganya na kile ambacho kimejitokeza nchini Marekani. Ndugu yetu by the way Joshua anasema thank you mama, tumeiona comment yako. Hatari. Comment zingine ambazo zimejitokeza ni kama comment ya Petro Julius 796 anasema kitu kizuri sisi wa Tanzania na Afrika kiujumla tunahitaji mahusiano mazuri. Kwa upande wake, nje ya Donald Trump kuchaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani, kwa upande wake yeye anasema hivi: kitu kizuri sisi ambacho tunakihitaji wa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla wake, tunahitaji tuyapokee mahusiano mazuri baina yetu na nchi ya Marekani. So that is big. Kutoka kwa Nurat anasema safi sana mama yetu, we love you. Akamtagi kabisa Samia Suluhu Hassan. Kutoka kwa Ego Power _origin anasema mwamba huyu hapa DT kwenye 1 na 2 hivi, then akaandika emoji za fire na akamimina pia bendera ya Tanzania na kazimimina bendera kama mvua za nchi ya Marekani pia. Samia kwa moja ya story ambayo nimeipokea kwa siku ya leo. Edgar Charles pia ameachia emoji za moto zikiwa ni nyingi zaidi. Kutoka kwa Sophist anasema thanks the government of Tanzania on behalf of Donald Trump supporters. Huyu jamaa ni mshikaji wa kawaida kwa mjibu wa akaunti yake ya Instagram, lakini ameongea kama mwakilishi wa Donald Trump. Da, ni noma sana. TZ ina mambo mengi sana. Kutoka kwa Chofra _USD Cars ameachia emoji za appreciation kubwa kubwa, so ameweza kufanya hivyo. Kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Zarki anasema hello we mitano tena kwa mama. Hivyo kutoka kwa Gabi Queen pia ya GABBY_Queen ya QENN anasema kwamba ni moto sana mama, tumeipata na tumeikubali sana, nami pia nimeileta kama ambavyo nimeipata na nimeiona pia. Kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Bahati anauliza sasa itakuwaje mama? Itakuwaje mama? Ameuliza hivyo. Kuna mwingine akaja bana akauliza swali akasema sasa mama yetu na yeye atakupongeza? Wabongo hao, mambo ni mengi, muda ni mchache. Asante kwa wale ambao wamepata time ya kuweza pia kupita kwenye hii story. Asante kwa wale ambao wamepata time pia kuweza kupokea hiki ambacho nimekileta kwa ajili yenu. Asante kwa kila mwanaharakati ambaye alikuwa ni supporters wa sisi toka day one up to the time around, ikiwa ni moja kati ya story ambazo nimezipokea majira kabisa ya usiku wa manane. This is a midnight night session, night shift session. Nimeileta kama ambavyo nimepokea. By the way, thank you so much. Endelea kuwa sehemu ya Harris Bidon.
Ni wengine viloboti hawawezi kunifolo, misiluki na wowote na uchunga wangu moyo.
Wallah.